Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali anazotuneemesha, ikiwemo neema ya kutujalia bado twaneemeka na masiku mema, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie yale mazuri tuliyoyafanya katika masiku yaliyopita, na Mwenyezi Mungu atuwafikie kufanya mazuri zaidi katika masiku yaliyobakia. Juma lililopita tulizungumza kuhusu adh-dhannu al-hasanu billahi subhanahu wa ta'ala wa alaqatuhu bitawhid, kwamba dhana njema ya kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafungamano yake na tauhidi. Na leo insha Allahu Ta'ala twataja miongoni mwa faida zinazorudi kwa huyu mja pindi atakapokuwa ana dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tataja baadhi ya faida za husnu dhanni billahi, za uzuri wa kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kwanza, kwamba mja anapokuwa dhana yake ni njema kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni tahqiqu at-tawakkul, ni kukamilika kwa ibada nzima ya tawakkul. Fatawakkulu ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada hii ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala haikamiliki kama hakuna jambo hili la kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana njema. Fa al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya asema wakati alipokuwa anataja kwamba hii tawakkul iko na daraja zake, akataja akasema ad-darajatul khamisa, daraja ya tano ya at-tawakkul, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema daraja ya tano, husnu dhanni billahi azza wa jalla, ni uzuri wa kumdhania Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa ala qadri husni dhanni al-abdi bi rabbih, kwa kadiri ya dhana njema ya mja kwa Mola wake, wa rajaihi lahu, na kumtarajia kwake Mola wake, yakunu tawakkuluhu alaihi, ndio kadiri hiyo hiyo, kiwango hicho hicho ndicho itakuwa tawakuli yake na kumtegemea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile ambavyo atamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kadiri atakavyomtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika asema Ibn Qayyim al-Jawziyya, na kwa ajili hiyo fasara ba'dhum, walitafsiri baadhi yao, baadhi ya wanawavyuoni, naam, walitafsiri at-tawakkul, hii ibada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, wakasema at-tawakkul huwa husnu dhanni billah, wakatafsiri tawakkul kwamba ndio husnu dhanni Billahi subhanahu wa ta'ala. Wa tahqiq, na kiukweli kabisa, anna husna dhanni bihi ta'ala, ni kwamba uzuri wa kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yad'u al-abda ila tawakkul ilayhi, huwa kuna mlingania huyu mja awe ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh la yutasawwaru tawakkul, kwa kuwa haiwezekani kuwepo tawakkul ala man saa dhannuhu billah, kwa yule ambaye dhana yake imekuwa ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu lau atakuwa ameshukiwa na balaa, yeye dhana yake ni kwamba balaa ile Mwenyezi Mungu hawezi akamwondolea. Fakaifa yatawakkalu alayhi, atamtegemea vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kuna kheri labda anaitarajia, yeye dhana yake ni kwamba hivi Mwenyezi Mungu anaweza kunifanikishia jambo hili. Dhana yake ikiwa ni hii, atamtegemea vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ndugu zangu, hili jambo la kufanya dhana kuwa njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili uikamilisha tawakkuli ya mja akawa ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza, tataja kwa ufupi hizi faida, angalau tutaje faida za kutosha. Na faida ya pili, al-ilhahu fi du'a wal mas'ala, ni kule kukazana katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu ambaye dhana yake inakuwa ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utaona ima atashindwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ataomba mara moja alafu basi ataomba mara moja wala hatarudia tena, kwa sababu dhana yake ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anadhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akampa lile analolitarajia, lile analoliomba, au akawa anadhania kwamba yeye kulingana na yeye Mwenyezi Mungu hawezi akaijibu dua yake. Huku ni kumdhania dhana mbaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umpelekea huyu mja akawa ni mchache wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna man hasuna dhannuhu billah, kwani yule ambaye dhana yake imekuwa nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yunzilu hawaijahu bihi, huyu matatizo yake yote, mahitaji yake yote huyateremsha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatarahu kathira tadarru, na hapa utampata ni mwingi wa kunyenyekea, wal intirahi baina yadai rabbihi subhana, na kujitupa mzima mzima mbele yake Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yasaluhu, akimuomba, wa yatadhallalu lahu, na kumuonesha unyonge wake. Wa haqiqun biman hadhi haluhu, na ukweli kwa mtu ambaye hali yake huwa ni hii, ana haki zaidi mtu huyo kujibiwa na kukidhiwa haja zake. Mtu ambaye anajitupa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba na kumlilia shida zake na kuonyesha unyonge wake, mara nyingi mtu huyu anakuwa ndiye mwenye haki ya kukidhiwa haja zake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya asema katika kitabu Madarij Salikin, wa kullama kana al-abdu, asema na kila anapokuwa mja hasana dhanni billah, ana dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasana rajai lahu, ana uzuri wa kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadiqa tawakkuli alayhi, na ni mkweli katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha la yukhayibu amalahu fihi albattata, basi Mwenyezi Mungu hafelishi matarajio yake kwa mtu huyu kabisa. Fa innahu subhanahu wa ta'ala la yukhayibu amala amilin, Mwenyezi Mungu kwani hakika hafelishi matarajio ya yule mwenye kumtarajia, wala yudhi'u amala amilin, wala Mwenyezi Mungu hapotezi mema ya yule mwenye kuyatenda. Waman hasuna dhannuhu billah, na yule ambaye dhana yake itakuwa ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu ya'zimu fil mas'ala, huyu huwa akikata katika maombi yake. Wakati anaomba jambo lake anakata katika kuomba kwake, yani habahatishi, yeye anakata kata kata anapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaamua pindi anapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwomba Mwenyezi Mungu kwa maamuzi mamoja, naam, akiwa na yaqini kwamba maombi yake ni yenye kujibiwa. Wala yualliqu shay'an min du'aihi bil mashia, wala mtu huyu hafungamanishi chochote na maombi yake na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama vile kumwambia Mwenyezi Mungu Allahumma rzuqni in shi'ta, kwamba Mola wangu naomba uniruzuku ukitaka. Yeye hafungamanishi maombi yake na matakwa ya Mwenyezi Mungu, bali akiomba ukata katika kuomba kwake, uomba moja kwa moja, uvurumisha tu maombi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila wasiwasi wowote, kwa kuwa anamdhania kheri na anamdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu yujibu da'wata da'i idha da'ahu, kwamba Mwenyezi Mungu hujibu maombi ya muombaji pindi tu anapoomba, basi yeye anapoomba uvurumisha na kusukuma maombi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hahitaji kufungamanisha na maombi yake na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyofanya baadhi ya watu ambao ni wachache wa kumdhania kheri na kumdhania wema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad nuhiya an dhalika, na jambo hili lilikatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo katika Sahihaini, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala nabiyul umma sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, la yaqulanna ahadukum, asije kusema mmoja wenu, Allahumma ighfir li in shi'ta, kwamba ewe Mola wangu nisamehe mimi ukitaka. Allahumma arhamni in shi'ta, ewe Mola wangu nirehemu mimi, nihurumie mimi ukitaka. Naam, liyazim fi dua. Lakini Mtume asema, lakini atakiwa mtu aazimie, awe na maamuzi katika dua, akate katika maombi. Fa inna Allaha sani'un ma shaa la mukriha lahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kulifanya lolote analolitaka, wala hakuna wa kumtenza nguvu, hakuna wa kumwambia afanye au asifanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu anatakiwa akiomba akate katika kuomba kwake, asukume moja kwa moja maombi yake bila wasiwasi wowote. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine la hadithi hii akasema, walakin liyazim almas'ala, lakini na akate katika maombi yake, waliyudhimu raghaba, na ayakuze na kuyaadhimisha matakwa yake. Naam, fa inna Allaha la yataadhamuhu shay'un ata, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakimuwiki kubwa chochote ambacho ni mwenye kukipeana kwa waja wake. Qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, wa bikulli halin, na kwa hali yoyote, fal ilhahu bidua, kule kukazana katika dua, mtu akawa ni mwenye kuomba mumo kwa mumo, bil maghfira, naam, kuomba dua, kuomba maghfira, maa rajaillah, pamoja na kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema rahimahullah, mujibu lilmaghfira, jambo hilo huwa ni lenye kuwajibisha maghfira. Mara nyingi mtu huwajibikiwa na maghfira yale anayoyaomba, madam anakuwa ni mwenye kufanya ilhah, akaomba mumo kwa mumo bila kuchoka. Naam, khasatan hasa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotutajia kwamba mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu anapoomba dua yake, basi Mwenyezi Mungu umjibu dua yake kwa kupitia moja ya njia tatu. Akasema Mtume sallam, imma an tuajjala lahu da'watu, ima aharakishiwe maombi yake apewe kile alichokiomba. Na njia ya pili, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ima Mwenyezi Mungu atamwekea kwa yale maombi yake kesho akhira. Naam, ameomba apewe leo mahitajio ya duniani, lakini Mwenyezi Mungu akamchagulia akhira, kwamba akhira ndio bora kuliko dunia, mja wangu akamwekea kwa maombi yale kwamba atakwenda kupata akhira. Na njia ya tatu, wa imma an yasrifa anhu minas su'i mithlaha, au Mwenyezi Mungu atamuondolea uovu, Mwenyezi Mungu atamuondolea balaa, atamuondoshea ubaya kwa kadiri ya yale maombi aliyoyaomba. Kwa inawezekana wewe unaomba labda Mwenyezi Mungu akujalie na wewe upate gari la kifahari, na wewe uwe na jumba la kifahari, lakini Mwenyezi Mungu badala yake akakuepushia shari ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameona kwamba shari zile ni zenye kukuelekea wewe mja wake. Akaona badala kumpatia mja wangu jambo hili au kitu hiki anachokiomba, ni bora kwake mja wangu kumwepushia shari kama hii. Kwa Muislamu anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasia dhana zake, huwa hachoki katika kuomba, hasa akipata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayajibu maombi yake kwa moja katika njia hizi tatu alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitaja kwa haraka haraka faida ya tatu ya mtu ambaye anatakasa dhana zake kwa Mwenyezi Mungu na kuzifanya nzuri dhana zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, At-taslim, mtu huyu anakuwa na sifa ya kujisalimisha, kusarenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waridha, na kuridhika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameyapitisha kwenye kadari yake juu yake yeye mja. Fa inna taslima al-abdi nafsahu, kwani mja kujisalimisha nafsi yake lillah, kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa fi atami ridha lima yakhtaruhu Allahu lahu. Hii inakuwa ina ukamilifu zaidi kwa huyu mja kuridhika, naam, katika kuridhika kwa huyu mja, lima yakhtaruhu Allahu lahu, kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemchagulia. Laisa indahu dharratu tasaqutin, mja huyu anakuwa hana hata chembe ya kukasirishwa au tadhajurin au kuchukizwa, lima yanzilu bihi min aqdari llah, kwa chochote kitakachomteremkia katika kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye chochote ambacho kitampata, kiwe cha kufurahisha, kiwe cha kuudhi, naam, kiwe kitamu, kiwe kichungu, chochote ambacho kitampata na kumpitia katika dunia yake, basi atakuwa ni mwenye kuridhika, akijua kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemchagulia kwa hikma zake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemchagulia kwa maslahi yake. Anatarajia kwa Mwenyezi Mungu kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu asingenipitishia, shida hii isingenipata, huenda ndani kuna maslahi yangu, huenda ndani kuna manufaa yangu. Hili ndilo ambalo Mwenyezi Mungu ameliridhia kwangu na mimi naridhia kama Mwenyezi Mungu alivyonichagulia. Faman radhiya falahu ridha, na yule ambaye ataridhia makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye atazipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman sakhita, na yule atakayekasirishwa, atakayechukizwa na makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu sukhtu, huyo atazipata na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa ay al-abd, huyu mja, bihusni dhannihi birabbih, naam, kwa uzuri wa kumdhania Mola wake, yakunu tamma al-inqiyad, atakuwa ni mkamilifu wa kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamil al-istislam, atakuwa ni mkamilifu wa kujisalimisha na kusarenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lima aradahu Allahu minhu, kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu atakuwa amelitaka kwake, au aradahu bihi, au lile ambalo Mwenyezi Mungu atakuwa amemtakia mja kama yule. Wa indahu min al-yaqini, na mja huyo atapata katika yaqini kwenye moyo wake, ma yusalihi, kitu ambacho kitamliwaza yeye, an kulli musibatin tahullu bihi, kutokana na kila msiba utakaomshukia yeye. Atakuwa kwenye moyo kwa kuwa anamdhania kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa na yaqini kwenye moyo wake, yaqini ambayo itakuwa yusalihi, inamliwaza yeye, naam, inda kulli musibatin tahullu bihi, wakati wa kila msiba ambao utakuwa ni wenye kumshukia. Wa huwa fil waqti nafsi, mja huyo atakuwa wakati huo huo ya'lamu anna Allah ta'ala, anajua kwamba Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, innama qadha lahu ma fihi alkhairu lahu, amempitishia katika maisha yake, amemkadiria katika kadari yake, ma fihi alkhairu lahu, lile ambalo lina khairi kwake, wa ma huwa fi maslahatihi, na lile ambalo liko na maslahi yake, sawaun alajila, sawa maslahi hayo ni ya karibuni, au alajila, au ni ya kuchelewa, ni ya kuja baadaye. Hili ni jambo la tatu ambalo ni faida kwa mtu ambaye ana dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, faida ya nne kwa mtu ambaye atakuwa ana dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshirahu sadri, kifua chake kitakuwa ni chenye kukunjuka, yani moyo wake atakuwa na moyo mpana, jambo ambalo yajlibu surura alaihi, litamletea furaha kila wakati. Jambo ambalo litamletea furaha kila wakati. Wa yudhhibu alhuzna anhu wal makhawif, na kumuondoshea huzuni na vitisho. Dhalika anna husna dhanni billah, hilo ni kwamba kumtakasia dhana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzifanya dhana kuwa ni nzuri, jambo hilo yatrudul hamma, uondoa huzuni, wal ghamma, uondoa majonzi, wal makhawif, uondoa vitisho, wa madhayiqa nufus, na kubana kwa nafsi. Na nafsi yake mje inakuwa haikubanika, hahisi dhiki, lakini anajisikia furaha, Anajisikia na ukunjufu katika moyo wake. Falaisa adhyaqu, asema kwani hakuna kitu ambacho ni chenye kubana zaidi, ambacho kinadhikika zaidi, min qalbin, kuliko moyo, man asana dhannuhu birabbi, wa yule ambaye imekuwa mbovu dhana yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye dhana yake inakuwa ni mbovu, ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu Mola wake, basi mja huyu anakuwa moyo wake ni dhayiq, moyo wake unakuwa mdogo, moyo wake unakuwa unambana, moyo wake anajihisi kama vile amewekwa ndani ya chupa. Pamoja na kuwa dunia ya Mwenyezi Mungu ni pana, lakini anajisikia anadhikika. Hafadhali mtu ambaye ametiwa ndani ya chupa. Naam, kwa sababu ya dhana yake mbovu kwa Mwenyezi Mungu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wala atas minhu halan, na wala hakuna mtu ambaye ana hali mbovu zaidi katika maisha ya dunia kama mtu huyo. Walaysa shay'un, na hakuna kitu ambacho ashrah min sadri man hasuna dhannuhu bi rabbi, ambacho kina ukunjufu zaidi, kina upana zaidi, naam, kama moyo wa mtu ambaye ameifanya nzuri dhana yake kwa Mola wake. Wa as'ada minhu halan, na wala hakuna ambaye ana hali ya ufanisi zaidi kuliko mtu huyo. Lianna qalbahu, kwa sababu moyo wa mtu huyu imtalaa thiqatan billah, umejaa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba lolote analolitarajia Mwenyezi Mungu anao uwezo atampa, kwamba lolote analomuomba Mwenyezi Mungu la kutisha Mwenyezi Mungu anao uwezo atamwepushia. Kwa mja huyu ana imtilau thiqatin billahi fi qalbihi, kwenye moyo wake ana ujazo, naam, ana mjao wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea. Wa min sidqi tawakkul alayhi, na ana ukweli wa kumtegemea Mola wake. Wa husni rajai, na uzuri wa kumtarajia Mola wake. Lijamili ma yasnauhu bihi, kwa uzuri wa yale atakayokumfanyia Mola wake. Fala ashraha lisadri wala awsa lahu ba'da al-imani min thiqati Allah, min thiqatihi billah wa rajaihi lahu wa husni dhannihi bihi. Hapana jambo ambalo litakunjua zaidi kifua cha mtu na moyo wake, naam, kama kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rajaihi lahu, na kumtarajia kheri, wa husni dhannihi bihi, naam, na kumdhania kwake kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la nne la kwamba miongoni mwa faida anazozipata mja pindi anapojawa na uzuri wa dhana kumdhania Mola wake ni inshirahu sadrihi, ni kukunjuka kwa kifua chake. Moyo wake unakuwa mpana, anaweza kuyahimili yote mazito yatakayokumpitia, kwa sababu dhana yake ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye lolote hata likija kwa sura ya kutisha, yeye anatarajia uzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, anajipa moyo kwamba huenda uzito huu ukawa nyuma yake kuna wepesi, inna ma'al usri yusra. Naam, na kwamba siku zote kiza kinapokithiri alfajiri huwa ipo karibu. Haya ni maneno anayatumia akijiliwaza kwa mazito ambayo anayapitia, ndugu zangu. Kwa inshirahu sadri wa yajlibu surur, hili huleta kukunjuka kwa kifua na kumletea furaha mwenye kusifika na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano na faida ya tano ya mja kutakasa dhana zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ni dhana njema. Yaj'alu al-'abda qariban min rabbih, jambo hili umweka mja akawa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili umweka karibu zaidi mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Awaban tawaban, anakuwa ni mwingi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu kila wakati, na anakuwa kila wakati ni mwenye kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika anna dhalika, ni kwamba jambo hilo ndugu zangu Waislamu la mja kuwa na dhana njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, walau faala ma faala, hata akafanya la kufanya, akafanya maovu, akafanya madhambi yaliyo mengi tu, waqtarafa maktarafa, akayatenda atakayoyatenda ambayo ni maovu, fa innahu la yataadhamu dhanbuhu, Amama maghfirati llahi subhanahu wa ta'ala wa rahmatihi. Mja huyu utapata kwamba yale madhambi yake hayakuzi na kuyafanya makubwa mbele ya msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, bali atakuwa siku zote haogopi kumrudia Mola wake na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa madhambi yangu yamekuwa makubwa kwako Mola wangu, basi msamaha wako ndio mkubwa zaidi. Naam, anamkimbilia na kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haoni kwamba mimi hivi nilivyofanya. Watu wanaomdhania Mwenyezi Mungu vibaya wakifanya dhambi, naam, labda zimekithiri, naam, ujiuliza na kusema kwamba mimi hivi nilivyo, mimi nilivyo mchafu, haya niliyoyafanya kweli Mwenyezi Mungu atanisamehe mimi? Bali basi akaona bora ni kubaki na kuendelea kufanya madhambi yake. Naam, kwa sababu anavyomdhania Mwenyezi Mungu vibaya, amejikatia tamaa kwamba hawezi kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mja ambaye anamdhania kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haliwi kubwa dhambi lake, hayawi mengi madhambi yake mbele ya maghfira na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali yastaghfirullah wa yaubu wa yatubu, bali mja yule utapata siku zote anakuwa ni mwenye kumtaka istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamrudia na kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anatubu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa yarju min Allah Subhanahu wa Ta'ala an yatuba alayhi, anayafanya hayo na huko akitarajia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwamba atamkubalia msamaha wake, wa an yaghfira lahu, kwamba atamghufiria dhambi zake, wa an yataqabbalahu fi ibadihi as-salihin, na atamtakabali kumwingiza katika kundi la waja wake wema. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika 53 katika surati Zumar kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad kuwaambia waja wangu ambao walikia mipaka juu ya nafsi zao, wakatenda mengi madhambi, wakatenda mengi makubwa, wakazidhulumu nafsi zao kupindukia, waambie kwamba la taknatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wake. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani Mwenyezi Mungu hakika ughufiria madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, kwani Mwenyezi Mungu sifa yake siku zote ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Wa fi sahihi Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, asema inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, yabsutu yadahu bil-laili, ukunjua mkono wake wakati au kipindi cha usiku, liyatuba musii'un nahar, ili apate kutubu yule aliyetenda makosa nyakati za mchana. Wa yabsutu yadahu bin-nahar, Mwenyezi Mungu unyoosha mkono wake kipindi cha mchana, liyatuba musii'ul laili, ili apate kutubu yule mkosefu aliyetenda makosa nyakati za usiku. Hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, inaendelea hali hiyo mpaka jua litakapochomoza upande wa magharibi. Naam, ndipo mlango huu utafungwa, mlango wa toba. Lakini kabla jua halijatoka magharibi, mlango wa toba uko wazi. Haijalishi mja akatenda madhambi makubwa kiasi gani, wala akatenda madhambi mengi kiasi gani, akitubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, fa inna Allaha yatubu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo tayari kumtubia na kumsamehe mja wake kama huyu. Na jambo la sita katika faida za kutakasa dhana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na dhana mzuri ni kwamba jambo hili ndiyo sifa ya watu wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sifa ya watu wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Hadithi katika hadithi ndefu, hadithi ya mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Bani Israili aliyeua watu 99, kisha akauliza kwamba je, kunaye mjuzi mwanachuoni anayemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fadulla ala rahibin, bwana huyu akaelekezwa kwa abidi mmoja. Rahib ni mtu mtawa ambaye amejitenga muda wake kwa ajili ya ibada, anaitwa kwamba ni mtawa mtu huyu arrahib. Kwa watu akamwelekeza kwa rahib, kwa mtawa katika zama zile. Basi yule bwana akamwendea mtawa yule Naam, na akaenda akamwelezea kisa chake kwamba yeye ameua watu 99. Fahal lahu min tauba, je, anaweza akapata toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi yule bwana ambaye alikuwa ni mtawa alimjibu bwana yule kwamba hawezi kupata tauba kwa sababu ya ukubwa na wingi wa dhambi aliyoitenda. Akamjibu kwamba hawezi kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule bwana akatoa upanga wake na kumkata kichwa, akakamilisha kuua nafsi 100. Naam, akawa sasa ameua watu 100. Naam, akapita pita katika tembea zake, akaulizia an a'lami ahli al-ardhi, kuhusu mtu ambaye ni mjuzi wa watu wa ardhi zama zile na sehemu aliyokuwa akiishi. Basi akaelekezwa kwa bwana mmoja ambaye ni mwanachuoni, alikuwa ni msomi huyu, anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadulla ala alimin, akaelekezwa kwa bwana mmoja ambaye ni alim, akamwendea. Faqala lahu alalim, yule alim alipomwelezea kisa chake, alim akamjibu akamwambia, man yahulu bainaka wa baina tauba, ni nani atakayekuwa kizuizi kati yako wewe na toba na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwambie hakuna kizuizi cha kukuzuia wewe usipate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma hadha alalim, kisha huyo alim akamuongezea, akampa nasaha kwamba aondoke katika mazingira yale ambayo alitenda uovu ule, aende katika mazingira ya mji mwingine ambako kuna watu wema wanaomwabudu Mwenyezi Mungu, ende kujichanganya na wao ili afanye ibada pamoja na wao, ili apate kusahau zile kumbukumbu za maovu aliyokuwa akiyatenda. Naam, aondoke pale, sababu njia ni zile zile, mijengo ni ile ile, vichochoro ni vile vile, kila akipita na kuviona atakuwa ni mwenye kuyakumbuka yale. Kwa ili kupoteza kumbukumbu mbaya zile, aondoke katika mazingira yale na aende katika mazingira mapya, mazingira mengine. Bwana yule alipoondoka na kuelekea kule alikonasihiwa na mwanachuoni, mauti yalimpata katikati ya njia. Mauti yalimpata katikati ya njia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamjia mbio mbio malaika wa rehma kuja kuipokea roho yake. Naam, na wakaja mbio mbio malaika wa adhabu kuja kuipokea roho yake. Hawa malaika wa rahma wakidai kwamba huyo ni mtu wao, ni mtu anayestahili rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu moyo wake umemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake uko katika njia ya toba, kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wa adhabu nao wanasema, angalia huko alikotoka, ni yapi aliyoyafanya mja huyu, na wala hajafika huko anakokwenda katika njia yake ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan Mtume sallam anasema kwamba wakavutana malaika hawa, basi akawajia malaika mwingine kwa sura ya kibinadamu, wakamfanya kwamba awe hakimu kati yao. Naam, yule malaika mwingine aliyekuja kwa sura ya kibinadamu wakamfanya kwamba awe hakimu kati yao, akawaambia kwamba wapime ile ardhi, kipande kile alichotoka na kipande kile anakokwenda, mpaka pale mauti yalipomfika yule mtu. Pale ndipo katikati, wapime huko anakotoka, je ndiko mbali ama ni karibu, na wapime huko anakokwenda, je ndiko mbali ama ndiko karibu. Basi anasema faqasuhu, Mtume anasema sallam, faqasuhu, wakapima ile ardhi, fawajaduhu adna ila al-ardhi allati arada. Naam, akawa yuko karibu zaidi na ile ardhi ambayo alikuwa anaikusudia. Naam, fakabadhatuhu malaikatu rahma, akawa pale ana haki ya kuchukuliwa roho yake na malaika wa rehma, na ikawa hivyo mja yule roho yake ikachukuliwa na malaika wa rahma. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho tunakusudia hapa ni haya maneno ya huyu mwanachuoni alipomwambia yule mtu, naam, waman yahulu bainaka wa baina taubati, ni lipi ambalo litakuzuia wewe usipate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna kizuizi cha msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtu akafanya nini, madam yuko katika dunia hii, madam yuko katika maisha haya ya dunia, naam, akatubu kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo tayari kumsamehe. Innahu kana tawwaba. Naam, ama siku ile jua litakapotoka magharibi, hapo mlango wa msamaha utakuwa umefungika, na kwa mja kama yeye msamaha utafungika pale roho yake itakapofika kwenye kilindakoo wakati anakufa. Roho yake inatolewa ikifika kwenye kilindakoo akiwa anakoroma kwenye firashi la mauti, Pale ndio akiomba msamaha hawezi kusamehewa. Lakini kabla ya hapo, hata wagonjwa wetu, ndugu zangu Waislamu, wagonjwa wetu wawapo vitandani majumbani au mahospitalini, tuwalakinie maneno haya, tuwafundishe maneno haya, tuwalinganie wito huu kwamba wakithirishe istighfar, watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale walioyatenda, kwa sababu ule ni wakati muhimu sana. Huenda maradhi yale yakawa ndio mwisho wa uhai wake. Tuwajaze katika nafsi zao husnu dhanni billah, uzuri wa kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waweze kutubu, waweze kuleta istighfari, kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, miongoni mwa faida saba ya kutakasa dhana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba jambo hili umletea mja, inakuwa ni sababu ya mja kupata husnul khatima, yani kupata mwisho mwema anapoondoka katika dunia. Naam, kwa ndio Mtume sallam alimtaja mtu, naam, katika hadithi sahihi Mtume alitaja kwamba mtu aweza kufanya maovu, naam, mpaka ikawa hakuna kati yake, naam, na kati ya kifo isipokuwa, naam, kisha akabadilika, akawa ni mwenye kufanya jema, akawa ni mwenye kufanya wema. Na miongoni mwa wema ni husnu dhanni billah, akamdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaleta toba na istighfar, naam, wakati ameishi vibaya huko nyuma kote, lakini akawa yuko karibu na kifo, basi mja yule akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampokea mapokezi mema, akapata husnul khatima. Kwa hivyo kumdhania kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umletea mja, naam, kupata mwisho mwema. Dhalika anna man mata ala husni dhanni bi rabbih, hilo ni kwa sababu mwenye kufa juu ya kumtakasia dhana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad mata ala khatimatin hasana, huyo anazingatiwa amekufa katika mwisho ulio mwema. Yurja lahu alkhairul kathir ma'aha, anatarajiwa kheri nyingi pamoja na mwisho mwema huu. Wa yauma yamut wa huwa hasanu dhanni billah, na ile siku anapokufa akiwa anamdhania kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yub'athu ala tilka alhala, kwani yeye atakuwa ni mwenye kufufuliwa juu ya hali kama hii insha Allah Ta'ala. Fayantafi'u bidhalika naf'an adhima, na atakuwa ni mwenye kunufaika kwa sababu ya hilo manufaa makubwa. Qala al-Imam al-Qurtubi, rahimahullahu ta'ala asema katika kitabu chake Al-Mufhim, wa yudhakkar, na inatajwa, naam, kwamba inatajwa ya kwamba mwanadamu anapokuwa katika hali ya kukata roho au hali kama hii ya maradhi, kwamba inatajwa kwamba inapendekezwa mja huyu aweze kutajiwa, naam, aweze kutajiwa zile aya zenye kumpa mtu matarajio, aya zenye kumtia mtu tamaa, naam, awe na tamaa, awe na matumaini ya kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi za kumtia mtu tamaa ya huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wake. Naam, asisomewe tu zile aya na kutajiwa aya na hadithi za kumkatisha tamaa, naam, lakini atakiwa asomewe aya za kumtia tamaa, naam, na vile vile hadithi, atajiwe hadithi za kumtia tamaa. Naam, asema la'alla dhalika yaqa'u fi qalbihi, huenda hizo zikatulizana katika moyo wake. Fayuhibba Allahu ta'ala, fayuhibba Allah ta'ala, akawa ni mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayukhtamu alayhi bidhalika, akahitimishiwa mwisho wa pumzi zake na hilo la kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayalqa Allah, akakutana na Mwenyezi Mungu, wa huwa muhibbu lahu, ili hali anampenda. Fayuhsharu fi zumratil muhibbin, na akawa ni mwenye kufufuliwa katika kundi la wanaompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada an kana fi zumratil khata'in, baada ya kwamba alikuwa katika kundi la wakosefu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yub'athu kullu abdin, atafufuliwa kila mja ala ma mata alaihi, juu ya lile ambalo amekufa juu yake. Lile ambalo amekufa juu yake ndilo ambalo atakwenda kufufuliwa nalo mja siku ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu Waislamu watukufu, hivi ndivyo anavyotakiwa mja awe na uzuri wa kumdhania Subhanahu wa Ta'ala, asiwe na dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na hii tulitaja kule nyuma, ili dhana yake ndugu Muislamu iwe ni nzuri kwa Mola wake, basi ni bora kwanza ajifunze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amsome Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, naam, kwa majina yake na sifa zake. Hili ni jambo muhimu sana, naam, hasa kwa wale ambao ni mashekhe na wahadhir na wenye kutoa durus. Hili ni jambo muhimu kwao kwamba wawafunze watu tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia majina yake na sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na kwamba majina haya na sifa hizi zinamaanisha, ndugu zangu Islam, zinamaanisha kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni al-mani', yeye ni mwenye kunyima, ni mnyimaji Mwenyezi Mungu. Hili ni jina lake kwamba yeye ni mwenye kunyima. Ni kweli kabisa jina hili linamaanisha kwamba la mu'tiya lima manaa, hapana mwenye atakaye kumpa yule aliyemnyima yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni hakika imekita na imezagaa katika moyo wa mja kwamba atakayenyimwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana wa kumpa, na kwamba yule atakayepewa na Mwenyezi Mungu hapokonyeki, na wala anayepewa na Mwenyezi Mungu hapana wa kukizuia alichopewa na Mwenyezi Mungu asikipate, na kwamba atakayeongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kumpotosha, atakayepotoshwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kumuongoza. Yani iwe ni hakika katika nyoyo za Waislamu. Na wallahi lau Muislamu atakuwa anamaanisha katika haya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, naam, basi atakuwa siku zote dhana yake ni njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayejua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa nafi'u, ndiye mwenye kuyafikisha manufaa, naam, adharu, na ndiye mwenye kuyafikisha madhara, basi hapa utaona huyu mja siku zote atamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika manufaa, na siku zote hatomwogopa mwingine yeyote kwamba anaweza kumfikishia madhara, kwa sababu anajua kwamba adharu huwa Allahu wahdahu la sharika la, kwamba mfikishaji wa madhara ni Mwenyezi Mungu Allah peke yake, hapana mwingine anayeweza kuyachukua madhara akayafikisha kwa mwingine. Naam, wanachokifanya watu ni kufanya vitimbi tu basi, pengine mchawi akakuroga, pengine hasidi akakupa sumu. Haya wanayaweza, naam, na pia wasingeyaweza ila ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayawezi kutimia mpaka haya hayawezi yakatimia. Mrogaji urogaji wake na urogi wake hauwezi ukakamilika, lakini ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kule kurogeka sasa, urogeke usirogeke, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidhinishe madhara yale ya ile rogwa ya kufikia, ndipo utarogeka. Vinginevyo ndugu zangu Waislamu, Waislamu akiishi hivi, wallahi Waislamu watakuwa ni Waislamu wazuri. Lakini wallahi ni wachache katika ardhi ya Mwenyezi Mungu ambao wamekwisha yajua majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, na wakayameza wakayaitakidi katika vifua vyao na kuyafanyia kazi, hata zikawa ni nzuri dhana zao kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao yote, katika mambo yao yote, iwe ni mtihani au iwe ni neema, iwe ni la kuumiza au ni la kufurahisha, wao dhana zao zinabakia ni njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, leo insha Allah Taala tutakomea hapa. Ziko faida zingine ambazo ni faida za kutakasa dhana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo muda utakuwa na sisi insha Allah Taala takuja kutaja na faida zingine. Leo tutakomea katika faida hii ya saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya tunayoambizana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tunayoambizana haya ndani ya Ramadhani hii iwe ni sababu ya sisi kupata msamaha wake na kupata rehema zake na kuachwa huru na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atusamehe sisi na kila Muislamu aliyetangulia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie kila jema tunalolitenda, liwe dogo liwe kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asitazame udhaifu wetu, bali atazame naam jitihada yetu ya kwamba na sisi tumefanya japo kidogo. Mwenyezi Mungu twamuomba swala zetu nyingi na salamu atufikishie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na maswahaba zake na wote wema wenye kuwafuata mpaka siku ya Kiyama. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.